Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Mtazamaji wa J&R Mtita TV, karibu sana kwenye Sports Info. Hapa tunajadili masuala mbalimbali ya kisoka na tunaenda kuangazia kuelekea mchezo wa kesho wa Young Africans wakivaana na Namungo. Tunakumbuka mchezo wa kwanza walitoka kwa bao 1-0. Yanga alishinda ule mchezo dakika za jioni kabisa pale Azam Complex Chamazi. Sisi tunaangazia kile ambacho kinachotendeka kabla ya kesho, vile ambavyo wachezaji wana morali ya aina gani, ari ya aina gani, lakini pia tunafahamu safari nzima Dar es Salaam Young Africans wamesafiri siku ya leo, halafu mchezo ni kesho. Hii imekaaje kwa upande wa wachezaji wenyewe ambao wakiwa wanasafiri siku moja kabla ya mchezo, mazoezi kiujumla, aina ya safari ilivyokuwa mpaka kufika mkoa wa Lindi. Tunafahamu Lindi kulikuwa haiwezekani safari ya moja kwa moja kwa ndege, ilikuwa ni safari ya kuunganisha kiujumla. Hii imekaaje kuelekea kwenye kupata alama za kesho, ikiwa mtani wao ambaye anawafukuza Simba Sports Club yeye amepoteza mchezo wa jana dhidi ya Tanzania Prisons pale mkoa wa Morogoro katika dimba la Jamhuri. Pointi ya msingi kwa kile ambacho kinajadiliwa, comment yako iachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Clinton Epimac, bwana, tunaona Yanga wamefika salama Lindi, lakini tulikuwa tukiona kwenye video the way safari yao ilivyokuwa, pia mazoezi ambayo wamefanya jioni hii vile ambavyo ilivyo.
Naam Babu Ali. Kabisa. Kabisa.
Hii inachagiza nini kuelekea mchezo wa kesho na tukiangalia maandalizi yao kiujumla?
Yes, so far Babu Ali, Young Africans bado inatengeneza tafsiri kwamba ni big team in Tanzania, kwamba ni timu kubwa na inaonyesha ukubwa wake kwa matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza. Jambo la kwanza kabisa kwenye safari ya Young Africans, watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba inakuwaje timu inasafiri siku moja kabla ya mchezo, wakati ukitazama mazingira ya usafiri kidogo kama waliungaunga Young Africans.
Yaani kijiografia hivyo kaa.
Yes, lakini so far huu ndio ukubwa ambao timu zetu natakiwa kuweza kuonesha. Young Africans kwenye msimu huu imejaribu kuweza kudevelop vitu vingi zaidi. Cha kwanza kabisa ugumu wa ratiba, yani wanajaribu kuweza kupambana nao kwa namna ambavyo wanajaribu kucheza katika michezo ya ligi kuu ya NBC, kwa sababu wapo katika mashindano tofauti tofauti. Wapo ligi ya mabingwa barani Afrika, wapo ligi kuu ya NBC, wako kwenye kombe la Azam Sports Federation Cup, lakini unatazama mpaka hivi sasa wanajitahidi kuweza kushiriki na ratiba kuweza kwenda vizuri zaidi, japo zinabana. Ukitazama kama safari yao ya leo Young Africans, namna ambavyo wanasafiri kwenda Lindi, kutoka Dar es Salaam kwenda Lindi kwa basi kidogo kuna umbali, lakini sasa Young Africans kwa sababu ni timu kubwa, haijalishi kama si mbali sana wala si karibu sana, wameweza kutumia usafiri wa ndege Babu Ali. Hiki ni kitu ambacho nimekipenda kutoka kwa Young Africans. Yaani wamezoea labda Young Africans ikienda Dodoma au labda ikienda labda Bukoba, mbali zaidi, mikoa ambayo ina airport nzuri zaidi.
Mikoa ambayo pia ina airport nzuri.
Lakini leo tumeshuhudia watu mpaka Lindi, lakini watu wamepaa mwewe wanadondoka Lindi pale vizuri kabisa. Kwa hiyo ni kitu ambacho Young Africans nimekipenda kutoka kwa kwenye safari ya leo, wanaonesha ukubwa wao. Yaani haijalishi safari ni ndogo kiasi gani ama ni kubwa kiasi gani, bado wanasafiri na mwewe.
Kikubwa anaenda kwa mahesabu yao, lakini kupitia peji ya Yanga bwana pale waliposti the way walivyokuwa wakitua hii mara ya pili wakitua na vile vijeti vidogo. Kuna shabiki mmoja niliona comment yake akisema, I say Yanga kwa hivi vindege mnavyopanda si salama. Yaani ni vindege fulani ambavyo vinakaa watu 10, 15, akawa anazungumzia hilo. Hii inachagiza nini sasa kuelekea vile ambavyo maandalizi ya Dar es Salaam Young Africans, tukiona wanasafiri siku moja kabla ya mchezo? Labda Yanga tayari na mahesabu yao kwamba tunafika siku moja, tunakuwa tunafanya mazoezi labda ya kuweka viungo sawa tu, then tunaingia ground kwamba mazoezi yote ya mechi tutayafanya nyumbani ya Avic Town.
Yes, kwa Young Africans Babu Ali wameweza kufanya maandalizi yao ipasavyo kabisa, kwa sababu mchezo wa mwisho alicheza mchezo tarehe 1 ya mwezi huu wa 3 ambao alicheza na Al Ahly nchini Misri. Wakaweza kurudi na wakaanza maandalizi sasa ya mchezo dhidi ya Namungo. Wao tofauti na Simba ambao katikati hapa walikuwa na kiporo chao ambacho kimechacha. Wao walikuwa wanafahamu kabisa kuanzia tarehe 1 mpaka hii leo tarehe 7, wanafahamu kabisa tarehe 8 wana mchezo. Kwa hiyo wamepata muda mwingi sana wa kufanya recovery, muda mwingi sana wa kufanya mazoezi, wa kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Yaani wana takribani kama wiki moja Young Africans hajacheza mchezo wa kimashindano. Kwao inakuwa ni simple, inakuwa ni rahisi wachezaji kuwa na recovery, kuwa na uchu sasa kwenda kupambana. Yaani hawezi kupata fatigue kwa sababu amepata muda mwingi sana wa kuweza kupumzika.
Vibe kubwa ya mashabiki vile ambavyo wamepokea baadhi ya viongozi wa Yanga. Namzungumzia Jimmy Kindoki pia ambaye ana jukumu la kuhakikisha wanachama wanaongezeka kwenye klabu.
Kabisa.
Amepokewa kama mfalme, sio Jimmy Kindoki yule ambaye alikuwa akipokewa labda kama shabiki. Nadhani angekuwa yeye kama yeye amepokewa kama shabiki, ilikuwa si kwa ukubwa huu, kwa sababu ya brand ya Dar es Salaam Young Africans amepokelewa kikubwa zaidi. Hii inaonyesha tafsiri gani kuelekea mchezo wa kesho, ikiwa Young Africans ya sasa ya Gamondi haijafika Lindi, kwa sababu ni msimu wake wa kwanza kucheza kwenye mkoa wa Lindi. Sasa Yanga iliyopita tunakumbuka ambayo Nasreddine Nabi akina Mayele ndio ambayo ilifika Lindi. Yanga hii bado haikufika Lindi. Hii inaonyesha tafsiri gani kesho kwa wakazi wa Lindi?
Babu Ali, Yanga ipo kwenye dunia yake hivi sasa kwa namna ambavyo toka alivyokuwa anaanza huu msimu, na kitu kizuri zaidi mafanikio ambayo amepata kwenye mwaka huu kuweza kutinga makundi mbali ya makundi, kuweza kutinga robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini tumeona ameweza kumfunga mtani mabao 5, lakini tumeona ameweza kufunga mabao mengi mengi zaidi Young Africans msimu huu, na kwa namna ambavyo anacheza kiujumla kwenye performance ya hali ya juu kabisa Babu Ali. Kwa hiyo Young Africans ama tuseme Simba na Yanga hazihitaji nyumbani au ugenini wakiwa wanacheza Tanzania. Yaani popote pale Yanga na Simba watakapokwenda, basi wao wanakuwa kama ni wenyeji, kama wako nyumbani, kwa sababu fans engagement kwao ni kubwa kuliko timu zingine zozote kwenye ligi kuu ya NBC, yani ukiachana Simba na Yanga.
Kama wako nyumbani yani.
Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans vibe limekuwa kubwa kabisa kwa sababu wana mashabiki wengi zaidi mpaka vijijini, yani si mijini tu, mpaka vijijini bado wana mashabiki wengi zaidi Young Africans.
Kwa hiyo mtu
Kwa hiyo ndio maana umeona wakazi wa Lindi, wakazi wa Kusini wanatamani kuweza kumuona Pacome, ambaye Pacome amekuwa mchezaji bora kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, amecheza vizuri, ana mabao 3 mpaka hivi sasa, performance nzuri zaidi. Watu wanataraji kuweza kumuona Stephane Aziz Ki, hakuweza kumuona live, wamekuwa wanamtazama kwenye runinga. Kwa hiyo so far wameona kuwa ni advantage kubwa sana, ndio maana umeona anajitokeza kwa wingi kuweza kuipokea timu na kuweza kufanya hamasa kubwa kuelekea katika mchezo wa kesho.
tuambie maoni yako kwa upande wako, unategemea utakuwa ni mchezo aina gani kwa siku ya kesho, kwa kile ambacho unakiona tu kupitia platforms mbalimbali za Dar es Salaam Young Africans, social networks zao, maandalizi yao kiujumla, wakiwasili, wakifanya mazoezi jioni. Unategemea utakuwa ni mchezo gani kwa Wanalindi na fursa itakuwaje kwa kuiona Dar es Salaam Young Africans? Wanatengeneza fursa zipi za kibiashara zaidi kwa pale Lindi? Tunafahamu vilabu vyetu vikubwa viwili Simba na Yanga vinatengeneza fursa kubwa sana kibiashara. Tunajua mashabiki watafika wengi kutoka mikoa mbalimbali, mikoa ya karibu ambapo hawajaiona Young Africans kwa muda mrefu, wakazi wa Songea, Mtwara na maeneo ya karibu, Pwani na vitu kama hivyo. Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, lakini tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup?
Mbali na hapo tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.